Gusa achia twende kwao ndio msemo ambao mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanaishi nao mjini, wanatamba nao baada ya mwalimu Ramovic kuanzisha huo mfumo ndani ya kikosi cha Young Africans. Toka ameingia ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara, bado yupo kwenye kiwango bora kweli kweli. Timu inafanya vizuri, Clement Mzize anatuzwa mchezaji bora, Ramovic ana coach tuzo ya kocha bora. Wanakwenda kucheza dhidi ya Kengold, timu ambayo imefanya usajili mkubwa kweli kweli. Tunazungumza mtu kama Obrey Chola Chirwa ameingia ndani ya kikosi cha Kengold. Tunazungumza mtukutu Bernard Morrison kaingia katika kikosi cha Kengold. Wanakwenda kucheza Kengold, wanakwenda kucheza mechi yao ya kwanza ya mzunguko wa pili kwenye NBC Premier League, wakati huo wakiwa wanaendelea kuburuza mkia, wakati Young Africans wanakwenda kutupa karata yao ya pili hasa kwenye mzunguko wa pili. Wanahitaji ushindi ili waendelee kufukuzana na mnyama Simba ambaye hivi sasa anatamba kileleni baada ya kuibuka na ushindi dhidi ya Tabora United. Young Africans aliongoza kwa masaa 24, Simba Sports Club wakarejea kileleni. Young Africans wanataka kuendelea kufukuzana. Hii inaitwa ngadu tungadu. Yanga wanataka kurejesha kile ambacho walikipoteza. Naamini walianza kuyumba katikati na sasa wamejipata. Performance ya wachezaji imeanza kurejea. Kuondoka kwa mwalimu na kuja kwa mwalimu mpya kunakuwa kuna faida ya baadhi ya wachezaji. Tunaona mtu kama Kibwana Shomari kwenye performance bora kwelikweli siku za hivi karibuni, anaonesha uwezo wa hali ya juu kwelikweli. Yao Atola Kwasi kazini kwake hivi sasa kuna kazi ya kueleweka kwelikweli. Hata akirejea kutoka injury anapaswa kufanya kazi ya ziada ili kumuonesha mwalimu Ramovic namna ambavyo anaweza kuingia kwenye kikosi na kuonesha performance ya hali ya juu kwelikweli. Mtu kama Mzize anaendelea kufanya kitu bora sana sana. Young Africans kuna baadhi ya maeneo nafikiri wanapaswa kuyatilia maanani. Mtu kama Shadrack Boka amekuwa na performance nzuri, amekuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi, lakini kwenye zao la mwisho kwangu mimi bado sijaona kama ana uwezo au ameweza kudhibiti au kuziba pengo ambalo liliachwa na Joyce Lomalisa, waziri wa maji. Kuna vitu vingi sana Shadrack Boka kwa Lomalisa anapaswa kuangalia namna ambavyo Lomalisa alikuwa akiperform kwenye mechi za Young Africans, namna ambavyo alikuwa akideliver kile ambacho alikuwa akitoa kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri Young Africans hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao tunaona jasho linavuja kweli kweli. Tunaona namna ambavyo kwenye idara ya ulinzi bado kumeendelea kuwa bora kweli kweli, superb kweli kweli. Tunaona mtu kama Dickson Job, Baka wamekuwa kwenye kiwango bora kweli kweli. Hivi sasa rhythm ya timu inaonekana, kujiamini kwa timu kumerejea. Katikati timu ilisheki baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, lakini hivi sasa tunaona namna ambavyo mwalimu Ramovic karejesha matumaini pamoja na kutoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini naona Young Africans wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Quality ya wachezaji wako nayo, quality ya mashabiki bado wapo nao, wapo pamoja nao. Kwa hiyo nafikiri Kengold wanapaswa kuingia na tahadhari kubwa kweli kweli. Ukitaka kuangalia Kengold wamefanya usajili, lakini moja ya usajili ambazo wamezifanya nafikiri wanahitaji nguvu sana kwa mwalimu kuongeza kitu zaidi, kwa sababu wachezaji wengi waliosajiliwa ni tayari ambao wameshapita kwenye vilabu hivi vikubwa, hasa Simba na Yanga. Wanazungumza mtu kama Obrey Chirwa, wanazungumza mtu kama Morrison, wamefanya vitu vingi vizuri, lakini age nafikiri inaenda kuwasaliti. Kwa hiyo nafikiri Kengold wanapaswa kuingia kwa tahadhari kubwa kuliko wanavyokwenda kukutana na Young Africans. Kama hawatokuwa na tahadhari dhidi ya Young Africans, watakwenda kukutana na kile ambacho Kagera Sugar walikwenda kukutana na Young Africans. Inaweza ikawa zaidi au inaweza ikawa pungufu, lakini kwangu mimi Young Africans bado nawapa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi dhidi ya Kengold, kwa sababu quality ambayo Young Africans wako nayo, ukitaka kuangalia mwalimu Ramovic ambavyo nguvu kaiongeza ndani ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri no doubt Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kuibuka na ushindi. Kama ni mkeka, mimi moja kwa moja nauweka kwa Young Africans, lakini kwenye football kila kitu kinaweza kutokea, lakini kwangu moja kwa moja mtu kama favorite kwenye mchezo ni Young Africans. Naamini anaweza kuibuka na ushindi, hasa ukitaka kuangalia performance ambayo yuko nayo hivi sasa, performance ambayo mtani wake yuko nayo hivi sasa. Hawezi kukubali kuanza kuangusha point hivi sasa kwenye mechi za mwanzoni tu za mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, wakati anaona mtani wake tayari gari limewaka. Yule aliyokuwa anajificha kwenye engo ya kusema anatengeneza kikosi, hivi sasa atengenezi kikosi, hivi sasa anatimiza malengo. Kwa hiyo Young Africans nao wanaendelea kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, na naamini mwalimu Ramovic anaendelea kujenga timu na kile ambacho alikuwa anakiingiza kwenye kikosi kimeanza kuingia. Gusa achia twende kwao hivi sasa.
Mpaka mwisho wa msimu Young Africans wanatamba nao. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Munilduma, ukipenda kuniita Kilaka hujakosea. Ni kombe mwana Steam TV. Usisahau kusubscribe channel yako, kucomment na kulike na kushare ili uendelee kupata notification mbalimbali au taarifa mbalimbali za kimichezo zinazotoka hapa hapa ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.